Hello everybody, shalom, shalom, shalom. Na furaha sana kurudi tena mara nyingine na kipindi chetu kizuri kabisa cha neno la matumaini. Basi kipindi hichi ni mahususi kabisa kwa wale watu ambao wamekata tamaa au wanaelekea kukata tamaa. Wengine hawajakata tamaa ila nguvu zimewatoka, wamezunguka kwenye mlima, wamechoka, wanatamani kuendelea mbele ila nguvu zao ni chache. Leo hii kuna neno mahususi kwa ajili ya watu kama hao. Mbele yako basi ni mimi balozi wa amani na balozi wa matumaini kutoka katika ufalme wa Mungu, Irmina Laurent. Na nina furaha sana kwa sababu neno la leo lina nguvu na uwezo wa kukutia nguvu na kukung'oa hapo ulipokwama au hapo ulipokata tamaa na kukupa ujasiri wa kusonga mbele. Kama unaamini sema haleluya. Na wakumbushe basi kulike, kushare na kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili ujumbe huu uweze kuwafikia watu wengi. Uinjilishaji sio lazima wote tuwe behind the camera na kuongea. Wengine Mungu anaweza kawatuma kuweza kuamplify ujumbe ambao anakuwa anautoa kwa kulike na kushare contact za kiroho na za ufalme wa Mungu. Unashare na marafiki zako kwenye magrupu, huwezi jua unaweza ukawa unamsaidia nani. Bila kupoteza muda, niwalete kwenye neno la leo. Leo nazungumza na wale watoto wa Mungu ambao wamejaribu mbinu za kiroho. Si unajua kuna zile mbinu za kiroho, kuamka usiku wa manane kusali, kufunga, kutoa sadaka, kwenda kutafuta neno la kinabii na vitu kama hivyo. Umejitahidi kadiri ya uwezo wako, umefanya kwa kadiri ya nafasi yako, lakini mambo yameshindikana. Yaani mambo ndio yamezidi kuwa magumu na mabaya. Wapo watu ambao waliomba wasifukuzwe kazi, lakini ile walivyoanza tu kuomba, yani ndo kabisa wakafukuzwa kazi. Kuna ambao walianza kuomba Mungu awape ndoa, ile wameanza tu kuomba, kufunga, kutoa sadaka, sijui kufanya nini, ndo kabisa mchumba akapeperuka na mahusiano yakavunjika. Yaani basi tu kuna ile namna ukianza kusali, badala ya nuru kutokea, mambo yanaharibika. Unajiuliza, how comes nilivyoanza kujihusisha na Mungu na kutengeneza mahusiano na Mungu, everything scattered, kila kitu kimekuwa kibaya zaidi. Ni bora hata nilivyokuwa siombi. Yaani ni kama nashambuliwa kila kona. Nilivyoanza kuombea ugonjwa, vitu ndo vimefumuka, yani hakuna nafuu. Ni bad report after bad report. Wapo watu wengi ambao wamekuwa discouraged na maisha ya maombi. Wewe sio wa kwanza kupitia situation hiyo unaopitia. Wapo watu wengi sana, wapo wenzako wengi sana ambao wamepitia hicho kitu ambacho umekipitia. Wamesali, wameomba, sijui wamefunga, wametoa sadaka, ila mbingu zilikuwa kimya. Na bora tu mbingu ziwe kimya, ila pia mateso yanazidi, hali inazidi kuwa mbaya. Naomba nikupeleke kwenye neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ndiyo taa miguuni petu. Neno la Mungu halidanganyi. Yote ambayo yameandikwa kwenye neno la Mungu ni amina na kweli. Na neno lake linasema yameandikwa kwa ajili yetu, yaweze kutuelekeza na tuweze kujifunza. Kwa hiyo nimekutafutia situation ambayo inafanana na hapo ulipopita na wenzako walifanya kitu gani? Ukienda katika kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 28. Kutoka tu 5 utakuta lile vuguvugu la Musa sasa amerudi kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa. Wote tunajua wana wa Israeli waliingia utumwani Misri baada ya Farao yule ambaye alikuwa anawapenda na kuwadekeza na kuwapa mambo mazuri kufariki. Aliyefata akaona wana wa Israeli kama ni tishio fulani hivi, kwa hiyo ngoja tuanze kuwatesa. Akaanza kuwatesa na kuwatesa. Hiyo story nadhani wote mmesoma Bible School. Musa akazaliwa, yaliyotokea yakatokea, akakaa huko miaka mingi. Sasa anarudi kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Akaenda akaonana na wakuu au tuwaite viongozi, elders wa kabila 12 za Israel. Akawaambia amerudi na Mungu amemtuma kuweza kuwakomboa Waisraeli kutoka katika utumwa ambao walikuwa wanapitia, alafu awaotoe na kuwaingiza kwenye nchi ya ahadi. Imagine what a good news. Taarifa njema ambayo kila mtu alikuwa anamsubiri. Yule mwokozi ambao walikuwa wanamsubiri kwa miaka mingi sasa amefika. Yaani kwa kuna lile tumaini jipya likazaliwa ndani ya Waisraeli, wakajua hapa ndo mwisho wa utumwa. It doesn't matter. Yaani tunamshukuru Mungu. Kumbuka kwamba unabii ulikuwa umeshatangulia, watakaa utumwani kwa miaka kadhaa, alafu watatolewa. Kwa Kwa akajua Mungu ametukumbuka. Na ukisoma sasa vitabu vya nyuma utaona walimlilia Mungu na Mungu akawasikia. Sasa ndo amemtuma Musa aje awatoe katika utumwa ambao walikuwa wanapitia. Inawezekana Musa na wana wa Israeli ni wewe. Baada ya kuteseka kwenye hicho kipindi muda mrefu, huna mtoto, huna mume, huna kazi. Umeenda kwenye makongamano, umeingia YouTube, umesikia kwa rafiki yako habari njema kwamba Yesu anaweza akakubariki kazi, Yesu anaweza akakubariki mtoto. Unatakiwa tu usali, unatakiwa tu uamke uombe, unatakiwa sijui utoe sadaka. Na hivyo vitu sio vya uongo, ni vya ukweli na vinafanya kazi. Lile tumaini ndani, hata mimi kuna tumaini ndani yangu huwaga nalisikia pale ninapokuwa natafuta solution ya shida nazozipitia, afu naambiwa hapo unapopitia fanya 1 2 3 utavuka. Nasema okay, thank God. Sasa naenda kuona wokovu wangu, sasa naenda kuvuka hapa. Unaenda kuapply kile kitu ambacho umefundishwa na babako wa kiroho, umefundishwa na mtumishi wa Mungu au mama yako au rafiki yako. Sasa frustration zinaanziaga wapi? Frustration zinaanziaga pale ambapo unatafuta matukio uyaoni, afu bora tu usiyaone, vitu vinazidi kuharibika. Hiyo ndo story ya wana wa Israeli. Walipata tumaini, walifurahi sana. Musa amekuja kutukomboa. Mungu tunakushukuru. Sante kwa kuwa umetukumbuka. Wewe Mungu ni mwaminifu. Nani kama Mungu wa Abraham? Nani kama Mungu wa Yakobo? Nani kama Mungu wa Isaka? Hey Mungu, asante, asante, asante. I can imagine. That's you. That's you. Umesha apply na kazi, ukaweka na sadaka yako ya mbegu. Ukajua in no time zile application zinaitika, Ajira Portal, yani Mungu ninakushukuru. Then unakutana na rejection after rejection after rejection, total darkness. Hiyo hali kwa kweli inakuwaga inaumiza sana. Very discouraging situation and moments. Turudi kwenye neno la Mungu, tuache story. Musa akaenda kuonana na Farao, akamwambia, Bwana, ajenda iliyonileta hapa ni hii hapa. Soma hapo Kutoka 5 mstari wa 3. Ndipo Musa na Haruni wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana na sisi, sasa turuhusu tuwe na safari ya siku 3 jangwani, ili tukamtolee Bwana Mungu wetu dhabihu, la sivyo aweza kutupiga sisi kwa tauni au kwa upanga. Umeshapeleka hoja zako nzito mbele za Mungu. Mungu unapanga mwenyewe na prayer point zako, unasindikiza na sadaka, unamalizia na katika jina la Yesu. Umefanya vyema. Ila sasa angalia wenzako walichokipitia. Farao akawajibu, mbona nyinyi Musa na Haruni mnawaondoa watu kutoka kwenye kazi zao? Rudini kwenye kazi zenu. Kisha Farao akasema, tazama sasa watu hawa ni wengi, nanyi mnawazuia kufanya kazi. Ruka paka mstari wa 7, akasema, tangu sasa msiwape hawa watu nyasi za kutengeneza matofali, wakusanye nyasi zao wenyewe, lakini watakeni kutengeneza matofali kiasi kile kile cha mwanzo, kiwango kisipunguzwe. Wao ni wavivu, ndio sababu wanalia wakisema, turuhusiwe twende kumtolea Mungu wetu dhabihu. Fanyeni kazi kuwa ngumu zaidi kwa watu hao, ili wakazane na kazi na kuacha kusikiliza uongo. Can you imagine? Can you imagine? Farao amekuwa commanded awaachilie Waisraeli. Tena sio kama waende moja kwa moja wakamwabudu Mungu. Tena ameamriwa na ameambiwa huyu ni Mungu, ila amefanya nini? Hakuwaruhusu, akawazidishia kazi. Yaani mateso ambayo walikuwa wanayapitia akamultiply. Kama walikuwa wanapewa building materials, sijui vitu vya kuwasaidia kufanya kazi zao kwa wepesi, vikafutwa, na bado Farao akawa anahitaji mfanye kazi katika kiwango kile kile. Kiukweli maisha yao yalizidi kuwa magumu. Baada ya kupeleka ombi hilo kwa Farao, hakuna kilichobadilika. Mateso yalizidi. Walitegemea tu green light, kwa sababu Mungu amesema utafanya. Ndivyo wengi tunavyojipaga moyo, kwa sababu Mungu amesema atafanya. Ni ukweli atafanya. Ila sasa kuna vitu lazima uvijue. Ukienda katika mstari wa 22 utakutana na mstari wa Biblia ambao utabadilisha maisha yako kama ukiuelewa na kuuamini. Na ninakuombea leo katika jina la Yesu, Mungu afungue macho ya moyo wako uweze kuona hichi kitu. Kutoka 5 mstari wa 22, Musa akarudi kwa Bwana na kumwambia, E Bwana, mbona umewaletea watu hawa taabu? Kwa nini basi ukanituma mimi? Tangu nilipokwenda kuzungumza na Farao kwa jina lako, Amewaletea watu hawa tabu. Soma tena. Tangu nilipokwenda kuzungumza na Farao kwa jina lako, amewaletea watu hawa tabu, nawe kamwe hujawakomboa watu wako. Amezungumza na Farao kwa jina lako, umeomba kwa jina la Yesu, umetoa sadaka kwa jina la Yesu, umefunga kwa jina la Yesu, na huyo huyo Yesu alisema tuombe lolote kwa jina lake atatupa. Lakini nini kimetokea? Kamwe haujatukomboa, haujatuletea msaada, haujatuinulia msaada toka patakatifu pako, haujatusaidia. Bado nipo kwenye maisha yangu magumu, na kibaya zaidi vitu vimezidi kuwa vigumu. Nani anapita katika changamoto hii? Nani kati yetu ameomba na vitu havijajibiwa? Na sio tu kutokujibiwa, vimezidi kuwa vigumu na vibaya sana. Haupo peke yako. Watu wengi sana wamepitia katika issue hii. Watu wengi sana including Waisraeli wamepitia katika changamoto hii. Unapoomba, ulimwengu wa roho lazima ukujibu. Unavyoona unasali afu changamoto zinazidi, ulimwengu wa roho umekujibu. Hapo naye shetani amekujibu. Na anatafuta nini? Anatafuta imani yako. Anawinda imani yako. Shetani ni mbishi. Jeshi la pepo wabaya ni wabishi, hawawezi kukuruhusu. And guess what? Musa aliendelea kwenda kwa Farao kumuomba, kumlazimisha kufanya mambo mengi, lakini bado alikuwa anakataa. Shetani hawezi kukubali kukupa muujiza wako kirahisi. La sivyo watu wote wangeokoka na kuwa Wakristo. La sivyo neno la Mungu lisingeandika. Tuwe hodari katika Bwana. Tumeambiwa tuwe hodari katika Bwana kwa sababu shetani ni mbishi, hawezi kabisa kukuachia kabisa utoke kwenye mikono yake tu kwa sababu umesali, kwa sababu tu umetoa. Lazima ataendelea kukutesti, kukujaribu. Yani anataka tuone kama hicho unachokiongea unakimaanisha. Eliya aliomba mvua inyeshe. Ila unajua aliomba mara ngapi? Hakuomba mara moja, aliomba mara 7. Imagine unaomba mara 7, umeshamwahidi mfalme mvua enda kunyesha, endelea mbele. Ila umeshaomba mara moja, mbili, tatu, mvua inyeshe. Ingekuwa ni Wakristo wa siku hizi tungekuwa tumeshasema hapa kuna kitu hakifanyi kazi. Kuna kitu hakifanyi kazi, ngoja niache. Ila kumbe siri ipo katika kuendelea. Na hapo ndipo watu wengi ambapo tunapishanaga na muujiza wetu. Tunakata tamaa. Tunakata tamaa, tunakosa nguvu za kusema inyeshe mvua iwake jua, nitafanya hichi kitu. Unatakiwa uwe kama Malkia Esther. Malkia Esther alisemaje? Kama nitapotea, kama nitateketea, acha niteketee, lakini nitafanya. Endelea na hayo maombi, usiache. Kuna maombi unatakiwa uyasali kwa muda mrefu sana kabla hujazaa muujiza ambao uko ndani yako. Kuna maombi kweli utasali kidogo na Mungu atajibu, lakini kuna maombi yanahitaji stamina, yanahitaji uendelee kubaki katika kusali. Neno la Mungu linatuambia tudumu daima katika sala. Kama tusingekuwa tunapitia opposition za kishetani, basi tusingeambiwa tuvae silaha zote tuweze kushindana wakati wa uovu. Basi tusingeambiwa tudumu katika ibada na sala. Ila Mungu anajua shetani hawezi kabisa kukubali kushindwa. Angekuwa anakubali kushindwa, angesha give up, angesha surrender long time ago, angesha surrender dunia iishe. Ila mpaka leo yupo, anaendelea kushindana na ataendelea kukushinda kwa sababu unakata tamaa. Ila ukisikia neno la Mungu leo, inuka hapo ulipo, endelea kufight, usiache. Vaa silaha zote. Kama umechoka, rudi kajitie nguvu. Unajitiaje nguvu? Unasoma neno, unasikiza mahubiri, unaenda kanisani, washirikishe wachungaji wako wakuombee. Nguvu zikirudi, rudi magotini, ombea, sukuma hicho kitu, muujiza wako utatokea. Mungu ameshasema nothing is permanent. Amesema kwenye neno lake, jaribu halijakupata isipokuwa la kawaida, na yeye ni mwaminifu katika kila kujaribiwa kwako. Amefanya mlango wa kutokea. Milango mingine unatakiwa unok, ugonge. Ameshakwambia atafanya mlango wa kutokea, na Yesu naye amekwambia bisheni mtafunguliwa. So mlango wa kutokea upo, ila umechoka kubisha na ndio maana haujafunguliwa. Au umebisha mara moja, unategemea microwave results kwamba nimepasha hapa pangoja nile. Kuna vitu vinahitaji uviatamie, uviombee. It will take time. Usikate tamaa, inachukua muda.
Wengine mmegombania uongozi fulani, wengine sijui mnataka position fulani, na wengine wana huduma kama ya kwangu. Unatamani huduma yako iende kimataifa, umekaa hapo muda mrefu. Mungu, nimekutumikia hapa, mbona sipandi, mbona siendelei mbele, mbona hivi? Tuendelee, tusikate tamaa, tusichoke, tutavuna kwa wakati tusipozimia moyo. Say haleluya! Wewe ni zaidi ya mshindi. Mshindi sio tu yule ambaye amepata kombe. As long as umekataa give up, you are more than a conqueror. Unatakiwa useme mimi ni mshindi, shetani nitakugaragaza, shetani nitakudhalilisha. Afu Mungu anapenda sasa kauli za kibabe kama hizo. Unapopita kwenye matatizo magumu, ukianza tu kuongea maneno ya kinyonge, nothing will happen. Lakini ukiwa kama Daudi unaongea yale maneno ya kishujaa, shetani nitakugaragaza. Can you imagine mtoto mdogo kama Daudi anamwambia Goliati, leo leo nitakufanya kitu mbaya. Hey, imagine that. Tena nakuja kwako kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Hey, Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Lazima nitetee jina langu. Lazima nitetee jina langu. Kwa kama kuna kitu ambacho Mungu anakipigania na kukitetea, neno lake, jina lake. Tuendelee kukiri, kiri, yani usiache. Ninakuombea nguvu katika moyo wako, usiache. Na wewe ambaye umezimia moyo, inuka sasa, angaza, piga kelele, sema shetani sikubali, I'm going forward, I will continue to fight. Yani ni bora nife shujaa kuliko nife kama a loser aliyekata tamaa. Amina, watoto wa Mungu, usisahau somo la leo. Mungu aliwaahidi Waisraeli ukombozi, lakini haukutokea ghafla. Kulikuwa na upinzani kutoka kwa Farao. Na baada tu ya kupeleka maombi yao mbele ya Farao, walipigwa vita kubwa sana. Siri ni hii, hawakuacha. Waliendelea kwenda kufanya kile kitu ambacho Mungu alikuwa anawaelekeza. Waliendelea kwenda mbele ya Farao kudai uhuru wao. So tusiache, tusizimie moyo, tuendelee mbele. Kama ni Mungu ametuahidi uponyaji, kama ni Mungu ametuahidi mambo yote ambayo yapo kwenye Biblia, atafanya. Endelea kushikilia neno lake kwa imani. Asanteni wote ambao mmejumuika na mimi siku ya leo kupokea neno hili. Mimi pia limeniponya na mimi pia nitalifanyia kazi. Sijui wewe mwenzangu, kama neno hili limekubariki, comment hapo chini, sema amina, nitasonga mbele. So tukutane tena wakati mwingine. Until then, ninawatamkia baraka. Shalom, shalom, shalom. God bless you so much. Love you all. Bye, bye, bye.